Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Niffer, Mange Kimambi pamoja na mme wa Niffer. Mashabiki wa Mange Kimambi wameamua kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuposti voice note, kuvujisha voice note fupi sana ambayo Niffer anaizungumza kuhusiana na mme wake. Ana siku chache sana kwenye ndoa Niffer pamoja na mme wake, lakini mme wake kwa sasa, kwa kile ambacho amekiandika mashabiki hawa wa Mange Kimambi, Niffer anamuona mzigo sana mme wake kwa sababu tu hana pesa. Ushauri wa mashabiki hawa wanadai ya kwamba wanaume tutafute pesa. Mme wa Niffer kaanza kugeuka kuwa mzigo. Yaani mwanaume wa Niffer ameanza kugeuka, yani Niffer anamuona kama mzigo na anatamani amwambie ukweli, lakini ndivyo hivyo sasa. Lakini sasa baada ya Mange Kimambi kuposti video kuvujisha voice note hii hapa ambayo Niffer anasikika akizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tumsikilize Niffer anasema nini kwenye voice note hii.
Yenyewe sijalala usiku mzima, sijui, yani natamani nimwambie, yani natamani, yani yenyewe sijalala usiku mzima.
Nafikiri umemsikiliza Niffer anakuambia hajalala usiku mzima, anatamani amwambie. Kwa wale ambao wamebahatika kuisikiliza voice note yote, nafikiri utakuwa umeelewa nini inamaanisha. Lakini Mange Kimambi yeye akaja akaandika moja kati ya caption akisema kwamba kwanza kabisa naomba tuelewane, sina chuki na huyu binti, hii ni kazi yangu, nikiletewa content kama hizi na posti, lakini sina chuki naye, no matter of fact. Nimeona namuonea huruma sana Niffer kwenye hili voice note hii. Du, hakika maisha yana siri kubwa sana. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza dada nakwambia kwamba maisha yana siri kubwa sana. Hapa hii voice note alikuwa anamtumia Yahaya, nadhani mnamfahamu. Yahaya ni moja kati ya watu ambao kwenye upambanaji wa Niffer na yeye kuna nguvu yake. So baada ya kuandika hayo mashabiki, huyu hapa namuona Kalima Story akaja akasema kwamba he, lini tena hivi? Mna uhakika nikiingia kwenye ndoa kuna furaha kama mambo ndio haya? Mna uhakika kwamba mimi nikiingia kwenye ndoa kuna furaha? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hii voice note ni baada ya kuolewa au ya zamani? Lakini huyu akaja akamjibu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba iwe before iwe after, kikubwa kumlilia Yahaya. Yani iwe kabla iwe baada, lakini kikubwa kwa nini amlilie Yahaya? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza kabisa sijaandika chochote, namshukuru Mama Samia. Lakini huyu akaja akasema ha, makubwa haya jamani, anavyojifanya motivate speaker wa wadada, kumbe nyuma kupo wazi. Akaweka emoji za kucheka, nyie mi naogopa, we huogopi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja kwanza tumalizane na bosi Halima, tunarudi. Kwanza kabla sija comment, ningependa kumshukuru Mama Samia. Sawa, lakini Yahaya ndo nani jamani? Lakini sasa mambo ya Yahaya si ayaongee tu na Lady Jaydee amsaidie kuongea naye. Yahaya unaishi wapi jamani? Vijana tafuteni pesa, mnaona bwana OG kashaanza kuonekana mzigo. Vijana tafuteni pesa, mnamuona kabisa bwana OG ameanza kuonekana ni mzigo kwa Niffer. Oh, kazi kweli kweli, ndoa haijamaliza hata mwezi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena zingine lakini kama kuna kitu naogopa basi ni kuwa maarufu, lakini nyie bora ukose mpenzi ila sio apu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila Niffer hii ndoa Mungu amsaidie idumu kama Matarajio yake. Lakini mimi naogopa, kwani wewe huogopi? Lakini sasa hivi alikuwa anatulingia nini sasa? Yeye ndiye superwoman kutokea mama ntilie tena kwa miaka 3 tu, kumbe amekuwa mtoa nyuma kwa Yahaya wa Afrika Kusini. Mambo ni mazito kweli kweli. Mashabiki wamezungumza mambo mengi, wengine wakidai ametoa nyuma, wengine wakidai amefanya hili. Sisi hebu acha tuendelee kusoma maoni haya, lakini usijifanye wewe ni mjuzi wa mambo, kumbe kuna mambo yako mengi nyuma ya pazia.